Habari yako mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Na kwa watakaopenda kuweza kunitafuta, namba yangu ya simu ni 0762956366. Nairudia tena ni 076, yani 6 2 9, yani 9 5 6 3 6 6, yani 66. Na leo nataka nikufunze kuhusu uleaji vifaranga pasipo kutumia umeme mwingi. Kwa wale ambao wanaokuwa wanafuga, wafugaji watakubaliana na mimi kwamba wakati vifaranga bado wadogo huwa wanatumia umeme mkubwa sana, na hiyo kwa wale wanatumia taa ama vile vile pia mkaa. Kuna namna fulani ya ulewaji vifaranga katika kutunza joto, waweze kupata joto ili wasiweze kudhurika, wahisi kama wako na mama yao. Sasa hii hapa ni njia rahisi tu ambayo nimeweza kukuona leo hii niweze kukupa wewe mtazamaji wa Yagomba TV, lakini usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel na ubonyeze kengele pale, kuna video nyingi ambazo zinakuja zitakuwa msaada kwako. Lakini kwa wale ambao watakaopenda kuweza kunitafuta moja kwa moja, ni namba ni 0762956366. Na hii ni kwa wale watakaohitaji kujifunza mambo ya ujasiriamali, huwa na utaratibu mwingine. Na leo hii kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba unahitaji kujifunza jinsi ya kuweza kulea vifaranga kutumia box. Kwa kawaida watu wengi ambao wanalea vifaranga wanatumia umeme kwa ajili ya kulea vifaranga, na hii umeme unasaidia kuweza kufanya wasiweze kudhurika na baridi, kwa sababu kuna tabia mbalimbali ambazo za vifaranga kama usipozingatia wakiwa bado wadogo unaweza kusababisha vifo vikaweza kutokea, aidha kwa kulaliana kwa sababu ya kuweza kutafuta joto, ama kupata madhara mengine ambayo yanasababishwa na baridi. Zipo sababu nyingi sana, lakini leo ni chache nimesema nikuoneshe kwa wale ambao watakaweza kupenda kuweza kutumia njia hii. Na hii itahitaji kuku wanao wachache wachache, sio wengi kiasi hicho. Kwa wale kuku ambao wachache wachache unaweza kufanya hivyo. Kwa mfano hapa humu ndani wako kuku wanakaribia wako 16 humu, vifaranga wako 16, ambapo unaona wanazunguka huku na huku. Njia ya kwanza inatakiwa na box kama hili, unaliona hili. Hii ni box kubwa kidogo. Hicho unachoona hapo kinachoonekana cheupe ni chombo cha kunyeshea maji. Huwa na box namna hii. Hili box ni box ambalo ni iko imara kidogo na lazima iwe refu kidogo, kwa sababu ama kama sio refu basi walau uweze kusimamisha. Kama unavyokuwa unalikunja, unalikunjua, kuna namna ya kuweza kusimamisha, unaona? Yeah. Sasa ni lazima uwe na box namna hii refu. Na hii itakusaidia kwamba wanapokuwa wanakuwa, wanaendelea kukua, wengine huwa wanaruka. Kwa hiyo box hili kwanza faida yake ni kwamba hawawezi kupata madhara ya kuweza kudhuriwa na wengine, kwa sababu liko ndani, labda wanyama wakali ama mtu aina yoyote, kwa sababu wako ndani. Kwa hiyo sio rahisi sana kuweza kupata madhara ya vifaranga hawa. Sema kwa wakati wa usiku kuna mambo fulani inabidi uzingatie, hasa kwa kuweza kutengeneza taa kama hii. Unaona taa hii ni taa, hii ni taa na hii taa ya namna hii unaweza kutumia kwa siku moja tu ama mbili, tofauti na utaratibu mwingine ambao ungeweza kutumia. Lakini kuna video zinazofuata nitaweza kuweza kuonesha namna gani ya kuweza ikifika wakati wa usiku unatakiwa uchukue hatua gani. Kwa hapa unavyoona waliofikia vifaranga hawa ni kwamba usiku situmii umeme hata kidogo, kwa maana ya taa kama hizi ambazo zinazosababisha kuweza kuwatengenezea joto, waweze kupata joto. Kwa hiyo situmii tena hii, lakini kwa sasa hivi wao kama wao wanaishi, lakini nitumia kwa siku mbili tu, siku ya kwanza ambapo waliweza kutoleshwa na siku ya pili. Lakini vile vile pia mtazamaji wa Yagomba TV, kuna tabia mbalimbali za vifaranga na kuna hatua mbalimbali za humu ndani ya box lako kama unataka kuweza kuwalea kwa kutumia box. Kama unao kuku wengi unaweza ukawatenga, ukatengeneza, ukachukua maboksi mengi, ukawatenga wachache wachache, ukawa unawaweka mle. Kwa sababu kuna wakati mwingine ukipata mshtuko Unaweza wakalaliana, wakarukiana. Kwa mfano kama hivi unapokuwa na jabu kuna nini hivi, unaona kama wanataka wanahamanika fulani hivi. Lakini kwa stage kama hiyo iliyofikia sasa hivi wako salama, ndio maana hauwezi kuona inatokea matatizo kama hayo. Lakini unaweza ukawalea kwenye box na umeme usiweze kutumia mwingi, na ukawa wanapata kiwango kile kile kizuri cha joto ambacho wanapaswa kuweza kukipata. Wewe endelea kuangalia Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Lakini kwa watakaohitaji kujifunza kuhusu ufugaji kwa ujumla, watakaohitaji kuweza kujifunza kuhusu utengenezaji wa chakula na mambo mengine yote yanayohusiana na kuku na ufugaji, utengenezaji wa sabuni, kama ni makampuni, mashirika binafsi, basi namba ya simu ni hii hapa ambayo ni 0762956366.